Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Newala na Masasi hatuna mgogoro wa kimpaka, ila migogoro ya mipaka watasababisha watu wa madini. Mimi kitendo cha viongozi wa wilaya nyingine kwenda kufanya tathmini na kusema wao watalipa fidia kwenye wilaya nyingine wakati wengine viongozi wapo, kinavunja heshima kwa viongozi wa wilaya nyingine. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba viongozi wa wilaya nyingine hawafanyi kazi. Je, serikali ipo tayari kuacha kuwadhalilisha viongozi wa wilaya ya Newala kuonekana hawafanyi kazi na wanaofanya kazi ni wilaya ya Masasi? B, je, itakapotokea mrahaba kama hawa wananchi wa Newala wanaenda kufanyiwa tathmini Masasi, italipwaje na wilaya ya Newala itapataje haki zake? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Majibu kwa swali hilo, maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Madini, Mheshimiwa Nyongo.
Kwa niaba ya Waziri wa Madini, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Akbar, mbunge wa Newala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro kati ya wilaya moja hadi nyingine kwa maana ya mgogoro wa viongozi, nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba ni vizuri tu viongozi hao wakakaa chini wakaelewana, kwa sababu hakuna haja kugombana katika hatua hii wakati kampuni ya Natural Resources inafanya utafiti. Swali la pili kuhusu mrabaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua za utafiti ni hatua za mwanzo za uchimbaji. Pale madini yatakapogundulika kwamba kampuni hii imefanya utafiti ikagundua madini yatakuwa sehemu, yani katika wilaya zote mbili kwa maana ya Newala na Masasi, basi sisi kama wizara tutakaa chini na tutaangalia namna ya halmashauri hizi mbili kuweza kuneemeka katika kupata service levy na wala sio mrabaha, kwa sababu mrabaha wenyewe unakusanywa na wizara moja kwa moja. Kwa hiyo hapata kuwa na ugomvi, lakini katika service levy kwa sababu ni ushuru ambao unakwenda kwenye halmashauri, tutaangalia na tutakaa na hilo. Sio swala jipya. Kuna maeneo mengine unakuta halmashauri mbili zinaweza zikaneemeka katika service levy kwa maana katika mradi mmoja. Kwa hiyo tutaangalia namna ya service levy zitakavyogawanywa kwenda katika wilaya hizo mbili. Lakini vile vile utafiti utakapokwisha tutajua, kwa sababu inawezekana hii leseni utafiti iko wilaya mbili, lakini baadaye utafiti ukaonyesha kwamba madini haya yapo wilaya moja. Kwa wilaya hiyo ndio itakayoneemeka na ushuru wa service levy. Asante Mwenyekiti.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.